Uishie watoto wawili. Baada ya miaka mingi zikiwemo nchi za China na nchi za Scandinavia, baada ya miaka mingi wakaona wameathirika kwa sababu uendelevu wa taifa hautakuwepo. Wakageuza kibao, wakasema watoto, zaa watoto zaidi ya wawili, na unapozaa zaidi ya hao serikali inakusaidia kutunza hao watoto. Kwa hiyo kila mtoto anayezaliwa serikali inatoa fedha ili uweze kutunza hao watoto. Kwa nini? Kwa sababu wanaona hakutakuwa na taifa kama hakuna watoto. Biblia ikasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe. Zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Katika hekima yetu ya kibinadamu na katika maendeleo tulio nayo, tunafikiri ni lazima upange kiasi gani cha watoto unaoweza kuzaa, watoto kiasi gani unaoweza kuwatunza, watoto kiasi gani unaoweza kuwalea na kuwasomesha. Lakini katika hekima ya Mungu hakuweka mpaka, anasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Katika hili nampenda sana Magufuli marehemu. Alisema wewe fyatua tu na Mungu atatengeneza namna ya hao watoto watakavyokula na kushiba na kulelewa. Hakuwa mjinga. Kuna dalili alizoziona za kwamba Watanzania hawa wasipozaa watoto wanaobaki ni watu wazima na wazee ambao kesho wote hawapo duniani na taifa linabaki halina watu. Na mimi nakuhamasisha, nenda.